Na mtazamaji, katika makala yetu kuhusu IfahamuChina, wimbi la joto limeenea kote nchini China, huku wanaofanya kazi nje ya mijengo wakijaribu kupunguza joto hilo. Tazama hii mtazamaji.
Mambo na karibu katika kipindi cha IfahamuChina. Mimi ni Zakia Peng. Wakazi na wafanyakazi wa nje wanajaribu kuweka hali ya ubaridi huku kukiwa na joto kali kutokana na wimbi kubwa la joto linaloendelea kuikumba sehemu kubwa ya China, huku ofisi za idara ya hali ya hewa zikitoa tahadhari za mfululizo kuhusu hali mbaya ya hewa. Maeneo mengi ya China yamekumbwa na ongezeko la joto linalotarajiwa kuendelea katika siku chache zijazo. Kituo cha Taifa cha Hali ya Hewa hivi karibuni kilitoa tahadhari ya rangi ya chungwa, kiwango cha pili cha juu zaidi cha mfumo wa tahadhari ya viwango vitatu vya rangi wa China wa viwango vya juu vya joto. Data za satelaiti zimeonyesha hali ya hewa ya joto ya juu zaidi ya nyuzi 35 katika eneo kubwa la China. Kati ya hizo, hali ya joto katika baadhi ya maeneo ya kaskazini mwa China, ikiwa ni pamoja na Beijing, ilifikia nyuzi 40 au zaidi. Maeneo mbalimbali katika mkoa wa Shandong mashariki mwa China yamechukua hatua nyingi kuhakikisha uzalishaji wa kawaida na maisha huku kukiwa na joto kali. Ofisi ya hali ya hewa ya mkoa ilitoa tahadhari ya rangi ya chungwa kuhusu hali mbaya ya hewa na jumla ya mawimbi 81 ya tahadhari kuhusu hali ya hewa yalitolewa katika mkoa mzima. Hali ya joto katika jiji la Dezhou katika mkoa huo ilifikia nyuzi joto 40 huku wafanyakazi wa taasisi za umma wakisambaza dawa za kuzuia joto na maji ya chupa kwa wafanyakazi wa usafi wa mazingira wakiwa wakivumilia joto hilo. Joto la juu zaidi katika jiji la Dongying pia lilipanda hadi kufikia nyuzi joto 38 na chumba cha mapumziko kilichojengwa mahususi kwa ajili ya wafanyakazi wa usafi wa mazingira kuchukua makazi kando ya barabara kuu kikafaa. Sebule hiyo ina viti vya kutosha na ina vifaa vya kufaa, ikimaanisha kuwa wafanyakazi hawa wa mstari wa mbele wanaweza kupata mapumziko ya kutosha wakati wa saa ngumu zaidi katikati ya mchana. Mmoja wa wafanyakazi wa usafi wa jiji Gao Zhaoming alisema, sebule hii ya wafanyakazi wa usafi ni rahisi sana kwao. Ina viyoyozi, oveni za microwave na jokofu. Hapa kila mtu anaweza kula chakula au kuzungumza pamoja saa 6 mchana, na tunafurahi sana tunapokaa pamoja. Wakati huo huo, gridi ya umeme katika mji wa Heze wa Shandong imekuwa ikifanya kazi kwa kasi ya juu katika wimbi la joto. Mashirika ya ugavi wa umeme nchini China pia yalipanga timu 16 za huduma ili kutekeleza kazi ya ukarabati ili kuondoa hatari zinazoweza kutokea za usalama kwa makampuni na nyumba za watu wakati wa joto kali. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia.
Na mtazamaji, makala hiyo ya IfahamuChina kutoka Zakia Peng inatukamilishia Kurunzi Mashinani alasiri hii ya leo, na sema shukrani.